Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Tunaendelea kuvaibika, tunaendelea kuinuka na fahari yetu sote. Kwenye exclusive interview siku leo nimekuletea Mwamba. Huyu anachezaga na gimbo, hatumii gimbo. Tolo Pro amehusika kwenye kazi nyingi sana za mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, lakini pia ukiachana Founder TZ tumemwona kwenye kazi nyingi, kazi za kutosha, au sio? Naishi naye hapa, tuchukue dambu dambu wa chini ya kapeti na kwaje mzee?
Ya unyama blaza.
Kama kaa.
Amani sana.
Mishi zinaenda.
Mungu anabariki ya.
Harakati zile zile.
Unyama unyama ya.
Poa. Tolo, ume change logo. Tuanze na kazi yako.
Of course ya.
Ume change logo lakini jina vipi?
Siwezi kuchange jina mwanangu. Logo yenyewe inawezekana kulingana na muda unavyoenda. Lakini pia kwenye jina siwezi kuchange, tunabaki pale pale kwa Director Tolo.
Okay.
Yeah, of course yeah.
Jina huwezi kuchange.
Ah, no.
Poa. Tuongelee jambo la leo. Poa, usiku wa leo nini ni tunakuja ku have fun. Tunapatika au sio?
Yeah.
Wote kwa pamoja nini tunavaibika na Alobo Vibes TV.
Ni kweli ya.
Wewe unaiongeleaje ndoa ya Nyago na Dogo Zuu?
Mimi kiukweli siwezi kuwa na mambo mengi zaidi ya baraka. Kama ni ndoa basi iwe ndoa kweli, sije kuwa ndoana. Maana sisi vijana tuna mambo mengi. Haturiziki na kila siku vitu vinakuja vipya vikali kila siku. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba mimi siwezi kuwa na mambo mengi. Kiukubwa nitasema tu kwamba wafanikiwe, kwa sababu na mimi kesho na kesho kutwa nitafika huko.
Okay.
Kwa hiyo nisipowapa baraka kesho na mimi watanyima baraka. Kwa hiyo mimi naanza kuwapa baraka leo kwamba Mungu awe pamoja nao, watangulie wapate watoto wazuri na waheshimiane kikubwa.
Right.
Yeah.
Waliosema Tolo waga tupi leo kauhua. Haya, poa. Leo umekuja kitofauti sana na Tolo ambaye namjua na nakutana naye kila siku.
Ni kweli.
Labda outfit amezipangilia nani?
Nafikiri tuanze kwenye perfume. Perfume ni mwanangu anaitwa Bushbe.
Okay.
Perfume yake mwanangu ile sio za bei hizi. Hizi imenunua bei kali sana, lakini pia kwenye mavazi alipangilia mdogo wangu ambaye niko naye kwenye brand, anaitwa Maja.
Anaitwa Maja.
Yeah.
Uko naye kwenye brand yako?
Ndio. Yeah, of course.
Okay. Tuongelee kazi ya Niepushie.
Yeah. Of
Kuna Vixen ambaye nimepiga naye story.
course, yeah.
Ameniambia kuwa ilikuwa ni ghafla sana. Ilikuwa sio ratiba yake kucheza kama mtu ambaye atakabwa kwenye ile movie.
Yeah.
Sawa? Na chocolate, okay?
Chocolate. Of course, yeah.
Yeah, ilikuwa sio yani hatakiwi kukabwa mle ndani. Lakini ilikuwa ni ghafla nini mkamapproach, bwana tunatamani tufanyie hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Time ambayo mnatoka nyumbani kuingia Mvugwe kwenda kushoot ile video.
Of course, yeah.
Ulikuwa umeratibu kuwa hapa inatakiwa iwe hivi au ilikuwa ni ghafla tu yani?
Kiukweli pale mimi nilikuwa namtaka mtoto wa kike. Hasa nilikuwa nafikiria mama awe mama mwenye ambaye hata watu ambao wakiwa wanatazama waseme kwamba Mungu mama na maisha yake yalivyokuwa magumu tena anakuja na kabwa nini, yani dunia inakuwa hivyo eleweki. Lakini kumpata mama pale Mvugwe ilikuwa ni shughuli, kila mtu yuko kwenye ndoa yake anaokopa da atakuja kuachika nini. Mungu sio Asimani alikuwa anatokea Chocolate. Walikuwa na kazi yao pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa ni Mr. Spedi, alikuwa ni boyfriend wake. Kwa hiyo aliongea naye fresh unyama akamuelewa, nikampa sini. Namshukuru Mungu alitendea haki, mimi mwenyewe nilifurahi sana, of course, yeah.
Nje na yote hayo, kwa kumalizia, kipi ambacho unatamani kukiona humu ndani cha tofauti na pale ambazo ushawahi kushiriki?
Mimi mwanangu kiukweli kama nilivyokuwa ninaona kwenye kuipromote hii kitu basi liwe hivyo hivyo. Sio kwa sababu walipromote kwa unajua tumelipia hela ndefu mwanangu. Kwa hiyo nataka userious uonekane kwamba nimefanya hichi kitu na wana wameridhika. Tujifunze kitu hapa. Tusimuongelee vibaya mtani kwamba palikuwa hamna chochote. Kwa hiyo ajitume afanye kitu ambacho kitaendana na promotion yake.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru.
Nikuachie muda nini ukaenjoy good music sema ndani au sio?
Ila kuna msosi mwanangu. Bwana Fuda amehusika. Kuna msosi wa maana. Mimi msosi kwanza, msosi kwanza.
Bana, for the first time nini namsikia director akiuliza msosi. Mimi nazoea madirector kawaida yao wanauliza kamera, charger, yani vitu ambavyo vinahusiana na kazi yao. Lakini huyu hapa, hawa ndo wale makameramani ambao kameramani unahitajika ukumbini huko anapiga ubwabwa.
Mimi leo sitaki kamera. Kamera tunakusubiri. Okay, sema mimi mwanangu leo sije kamera, ukiangalia nilivyotupia mwanangu. Mimi leo nimekuja kabisa kitofauti.
Okay.
Nimekuja kama mshiriki wa kawaida kama mtu mwingine.
Right.
Kamera nimeacha nyumbani, ofisini kule. Baada ya hapa sasa kesho ndo nitakuwa kwenye masuala ya kamera. Lakini kwa leo kwanza nimekuja kama mtu tumekutupia, tunaweza sema muda ndo tunakuwa hatuna kwamba tunaweza tukatupia 1 2 3, lakini ukiona mimi Director Tolo nimekuja kwenye sherehe yako, yeye nimekuheshimu sana. Mimi na mambo mengi sana ya kufanya, lakini nimefunga vyoo, nimefunga ofisi nikaja kumsupport mshikaji. Kwa hiyo mimi namheshimu sana, ni mdogo wangu.
Asante sana mzee.
Unyama.
Aina no. Ra.
Sana mwanangu.
Bwana, tunavaibika kama ra.